Hakuna kitu Bella nakuachia. Kila kitu yangu.
So basi hiyo muda yote umenitumia ukinipanua miguu, ulikuwa unataka nijilipe na nini? Si alikuwa akinilala?
Mnaombea sana nyinyi wawili, mama na kijana. Acha nikuulize mama. Wakati unasema huo mali, wewe wakati ulipoolewa na mume wako, hiyo muda wote alikuwa unampanulia miguu huyo mzee wako huyo.
Acha kuongea hivyo bwana.
Eh? Wakati ulikuwa unampanulia ulirudisha ama iko na kitu alikudai?
Wewe tutakosana.
Ambia dadi akutafutie mama yako mwingine, sawa? Wewe hatujuani, sawa? Hata Kenyeka alikuwa bahati mbaya. Hata mzee mwenyewe alikuwa bahati mbaya. Wamekuja hapa juu ya njaa. Ni chakula nini?
Kula.
Na wewe kula.
Kula. Kula.
Kula. Kula huko uende na babako.
Kula chakula.
Kula.
Kula chakula. Unasikia umeshiba?
Kama si njaa.
What's up my people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali maze, make sure me like, share na msubscribe maze. Natashukuru sana for your support maze. As usual we never take it for granted. So muendelee kulike, kushare na kusubscribe maze. Natashukuru sana kwa hiyo support yenyu na muendelee tu na hiyo spirit maze. So mnakumbuka kwa hii kesi ya Felix mwenye mtoto wake alikataliwa na mama yake huyu Bella hapa. Story ilikuwa mingi, tukaleta bwana wa Bella wa kwanza, tukaleta aliyekuwa bibi wa nani, bibi wa Ben pale. Mambo ilikuwa tu mingi mingi, mlisikia pia kuna time nani Lilian alikuwa na accuse ati Felix alimrape, vitu kaa hizo zilikuwa mob. So Felix na mama yake walikuwa wamenitafuta, so nikamwacha niite aliyekuwa bibi ya Ben na aliyekuwa bwana ya Bella hapa, at least pia wako kwa hii mkongamano tusikie venye wanasema. Kuna vitu walikuwa wanataka kuniambia, tutawasikia tujue wanataka nini, tujue tutawasaidia vipi, and then tujue itakuwaje. Mazokuaje Mr. Felix, maisha iko aje?
Niko fiti bro. Si mbaya, nashukuru.
Kwaje mama Felix?
Niko fiti, nashukuru.
Na wewe Sali uko aje?
Niko poa.
Umepotea kidogo eh?
Eh, nilikuwa mashughuli.
Uko aje mami?
Niko poa.
Usema unaitwa ni Maria ama?
Maria.
Ni aje Roba?
Poa poa. Yeah.
Kwaje Bella?
Niko poa.
Na mama Bella?
Niko poa kabisa.
Lilian uko aje?
Niko poa.
Le mambo yako ya kunajisiwa ulisha report kwa polisi ama bado?
Bado.
Na hiyo mambo ulikuwa unasema tu unapenda Felix hapa.
Bado nampenda.
Okay, ukoaje Mr. Ben Ben?
Niko fiti.
Maisha nakupeleka poa?
Niko poa kabisa.
Na biashara?
Niko chonjo.
Sawa sawa manze. So Felix, wewe na madhe mko mmenitafuta, mkaniambia kuna vitu fulani mnataka niwasaidie nayo, na mnajua kuna pia timeline daktari alikuwa amepeana pale. So sijui nini mmeniitia, mmenigusia tu, but unajua sasa wako hapa wanataka kujua hii mkongamano ya leo specifically nini imetuleta hapa bro, unaona? Juu hakuna haja tu drag hii mambo wara sana, unaona? Vipindi vipindi kila saa na hujasaidika. Unaelewa?
Yeah.
So nini mko amenitafuta wewe na madhe na pia Sali pale?
Kitu ya kwanza, watu hawajanirudishia mali yangu. Hawajanipatia kitu yoyote. Na nani wacha kuniharibia jina?
Nani?
Ili wacha kuniharibia jina tafadhali. Eh? Mimi nataka unipatie mali yangu kwanza tu vile tu hizo siku 10 hata zijafika. Eh. Tusumbuane na watu. Eh.
So ndio mko mnataka madhe?
Mi langu tu ni kushukuru tu kwa sababu ya hii mambo yote mahali imefika, tumekuja kujua kila kitu na sasa kila kitu mi kwangu naona iko sawa. Sasa mi kwa leo mi nilikuwa nataka tupatiwe logbook ya gari, title deed na mali zingine. Mahali tumefika sasa ni waturudishie mali zetu sasa tuachane roho safi.
Na nyinyi Sali, kuna kitu yoyote ama umekuja tu kuwa helping hand?
Mimi nimekuja kuwasaidia.
Na nyinyi?
Mi nimekuja kuchukua mali yangu. Juu last time nilikuwa hapa alijionyesha yeye ni kiburi sana. So pia mi nataka mali ya babangu zote irudi, kila kitu ako nayo irudishwe kwa babangu.
So ikirudishwa kwa babako na maanisha irudishwe kwako?
Like hiyo jina irudi kwa familia. Kila kitu iandikishwe kwa familia. Yeah.
Sawa sawa tu. So mama Bella, nakumbuka last time daktari alikupea kiboko na akakwambia kuna siku kadhaa amekupea, siku zilikuwa 10. Siku 10 zinakaribia kuisha, tunaweza sema imebaki siku moja ama mbili ziishe, unaona? Sasa nikuulize Mama Bella, hiyo logbook ulipewa punishment ukakula nyasi ukajikuna, mbona bado hamjarudisha?
Si daktari alitupatia masiku ndio tunangojea masiku ifike ndio turudishe.
So unangoja siku 10 ifike?
Simebaki siku moja. Eh.
Na sasa Mama Bella, nani Mama Felix, nikuulize, sasa unasema mnataka mali na title deed. So zile vitu zote mlisaidia hao watu sasa mnazitaka?
Zote.
Zote hatuachii hata peni moja juu hao watu tumekuja kugundua ni watu wamejaa kiburi, ni watu hata wakisaidiwa hawasaidiki. Sasa tunataka kuwateach lesson, waturudishe mali yote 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 yote.
Sasa I think the best thing tunaweza fanya ni wewe Felix ongeleshe mke wako, umwambie vitu ulifanya na vitu unataka. Sidhani kama atakata, sababu si mali ni wewe uliwasaidia. Mbona wakatae kurudisha? Unaona, sidhani kama watakata. Wewe utawaambia, alafu unajua watarudisha.
Najua watarudisha. Unaona ile kichapo walichapwa. Mali yangu mimi naitaka.
Mimi nikuulize. Tulikuwa tumeelewana hiyo juzi tutaleta nini? Logbook ya gari, si ndio? Sasa si tunarudisha tu logbook ya gari ama kuna mali ingine tena unataka?
Si nasikia unasema title deed.
Hata title deed. Hakuna kitu bila nakuachia. Kila kitu yangu.
So basi hiyo muda yote umenitumia ukinipanua miguu, ulikuwa unataka nijilipe na nini?
Yake unamaanishaje kusema kupanuliwa miguu?
Si alikuwa akinilala?
Hiyo wakati kwani ulikuwa bibi yangu?
Na tena hebu nikwambie Bella, sisi tunataka title deed, logbook na vitu zingine. About dowry, sisi kama kabila yetu hatuchukuagi dowry. Tuko na msichana tayari na hatuwezi kuja kukura mali ya huyo Meg kama hatujakuletea mali. Mahari ya dowry hatuhitaji, hatuchukui. Hatuchukui mahari. Na hiyo mahari ni yenye ulikuwa unakuja, umekuja kwa Felix na ndio mlikuwa mnakaa pamoja na mkazaa pamoja. Kwa hivyo kama ni kutumiwa, hiyo mahari ilikuwa imerepresent. Hatutaki mahari. Mahari hatuitishi. By the way, Oscar hatuitishi mahari. Yetu tu ni logbook, title deeds na vitu zingine.
So hiyo venye Bella anasema ati alikuwa anapanulia nani miguu, ililipishwa na nyinyi kulipa dowry.
Dowry tulikuwa tushalipa. Tumeenda huko mara kadhaa, ni vile tu sasa dowry haishangi. Sasa ndio hatuwezi. Lakini sasa huyu msichana kusema ati sijui alikuwa analalishwa. Sure.
Ni kuongeaje? Kwani kazi ya bibi na bwana wanafanyaga nini?
Naweza kuuliza hapo. Naweza kuuliza hapo. Unajua nimewasikiza sana. Mnaombea sana nyinyi wawili, mama na kijana. Kwa taarifa yako acha nikuulize mama. Wakati unasema huo mali, wewe wakati ulipoolewa na mume wako, hiyo muda wote alikuwa unampanulia miguu huyo mzee wako huyo. Wakati ulikuwa unampanulia ulirudisha ama iko na kitu alikudai?
Ndio nimesema hatuitishi. Nimesema hawarudishi nini.
Tutakosana wewe.
Ndio nasema
hiyo. Amesema nyinyi hazi wakarudisha mahari na si ya mtu mmoja. Mimi niliuza ploti zangu, biashara zangu zikaporomoka. Ndio hiyo nikatoa pesa ya kununua magari, kuchukua wanakijiji kuwapeleka huko. Alafu leo ndio hiyo mimi mahari yangu imeenda, awa imeenda. Sasa mnataka kusema ni mahari ati lana na kulalana na whatever. Mimi sisikii hiyo story zenu na sitaki kuamini. Tumekuja hapa, mimi nimekuja kushuhudia haki. Hawa wapate mali yao, mimi nipate mali.
Na huyo watu wakiongea nyamaze kabisa. Pia wewe nataka mali yangu. Wewe watu wakiongelea mali unaongea nini?
Ananyamaza kwa
Kama mna mali mbona mnafuatilia moja moja?
Hata mwenye kwa kando yako nyamaze, unaingilia sister yangu kama nani? Jumia hata sikujui personally, I don't know.
Mimi nimehusika. Mimi ndio bwana yake ya kwanza. Huyu katili mwenye aliniacha na mtoto, biashara zangu zikiporomoka, kazi imeharibika, anaona nimefilisika, alafu anakuja kuniambie vinyaku sijui nini nini nini. Sitaki, nataka mali yangu, nataka mali yangu.
Wacha nikwambie, hakuna mtu alikutuma uporomoke, na wewe ni mambo yako mwenyewe ndio ilifanya uporomoke. Achana na mimi. Unanisikia?
Mambo gani ama ni tabia yako?
Wewe kwenda wewe.
Rekebisha tabia yako. Wewe unamsupport.
Wakati imefika sasa mrudishe mahali za wenyewe. Mwache sasa, kama hiyo ilikuwa business yenu, sasa kuchukuanga vitu za wenyewe mkijijenga, raundi mnaporomoka chini. Raundi tunawaacha kwa mavumbi.
Inafaa inyamaze.
Zenye ziko ndio tutarudisha. Zenye zilichomekea kwa nyumba kuna Oscar, acha nikuelezee.
Madhe hata usijisumbue.
Hebu nyamaza wewe niongee.
Madhe hata usijisumbue.
Huyu anarudi Nairobi.
Hebu nyamaza.
Achana na hao madhe.
Hebu nyamaza niongee. Kuna mahali tulikuwa tunaishi. Alafu nyumba ikakuja ikachomeka. Vitu zingine zikafanya nini? Zikachomekea huko. Hizo mna expect ni watolee wapi?
Documents zilichomeka.
Kuna vitu zenye tulitafuta tafuta na Bella tukazipata, lakini kuna zenye zilichomekanga. Hizo mnataka tutoe wapi?
Na tena Mama Bella, hatuitishi viti, hatuitishi furnitures. Kama ndio nina kijana wangu alisimama. Sasa vitu tunataka title deed ili nini? Ilichomeka.
Title deed ilichomeka ya shamba.
Nilisema zenye zitakuwa.
Na ndio ninasema si vitu za kuonekana ati viti, vitanda, nini nini.
Hizo barua tu
hizo ni vitu kidogo sana kwetu.
Acha kuingilia msichana wako, huyu kijana wako sana unamshinda kumtetea. Wakati alikuwa analisha nikisema sasa mlipie.
Mama tulia.
Huyu msichana wake anasema hata hakuna nyumba
ilichomeka. Nyumba gani ilichomeka?
Hiki kilikuwa kidogo kinyangalika zaidi
na shop ya mama fulani. Hakuna kitu.
Sasa hizi zako na huyu ndio wanapaswa kuongea. Wewe
Tungekaacha akachomekee ndani.
Hebu Nisikizeni kwa makini.
Tungekaacha akachomekee ndani.
Nyamazeni. Mswahili alisema kinachoenda kwa mganga akifanye nini?
Akirudi.
So, hii msahau. Msahau. Ai, msahau.
Sheria saa hii iko katika mkono wetu sasa.
Jamani, mchawi huyu. Huyu ni mganga huyu.
Saa hii tunafuata sheria, hatufuati methali. Hatufuati
Wahenga wenyewe wako hai.
Wallahi I swear, nitachukua mama yako ukiniita mganga mbele yako ukiona. Ndio ujue mimi ni nani.
Jaribu.
Huyu.
Jaribu.
Mimi si kahaba zenye unachukuanga.
Jaribu.
Mimi si
Unaona kila mtu unaona. Hata huna aibu.
Ati utafanya nini?
Nitaoa mamake sasa. Ndio ni mimi ni mwanaume. Nitamuoa.
Unajua tazama.
Nani? Nani unatishia? Nitamuona nikuoe wewe.
Ala. Unaongea aje?
Hakuna kitu utafanya bana. Hakuna.
Relax.
Hakuna kitu utafanya.
Kijana wangu
Hakuna kitu utafanya.
Hakuna haja.
Unajidai juu kwa mamako hapo.
Usiwahi ng'ang'ana na mtu. Huyu si wa klasi yako kupigana nini?
Tulia.
Achana naye.
Kitambo hii siku ishe, hatakuwa na anything, hatakuwa na cha kusema.
Anaongea kama nani? Huyu ni nani?
Huyu alikuwa bibi ya huyu.
Then hafai kuwa anaongea hapa.
Nitaongea madam, Huyu lazima nipe mali yangu.
msichana.
You are not there. Shut up.
Mzushe kiburi juu tunasema hata hatuwapei. Mkipandisha tunasema hatuwapei.
Semeni, semeni.
Hufai kuwa unaongea sasa hii kitu mnakula, kitu mnavaa ni pesa ya babangu.
Unaongea na mamangu kaa nani? Unaongea na mamangu
mnatumia. Like what the hell? Ni pesa yangu mnatumia.
Mnatumia nini?
Wewe kwanza uninyamazie, ndadili na wewe kufika leo kitambo ifike leo jioni.
Unaona hapa? Nitamuinua.
Utaniinua.
Eh?
Kuja uniinue.
Wewe.
Mwanaume pesa, unatumia pesa za wenyewe utaniinua aje?
Nimesikia wakiongelea mali waganga na nini. Mimi sijasikia jina yangu ikitajwa mahali, maploti zangu, duka yangu na kila kitu. Mimi pia nataka hata wakati wangu ikuwe compensated at full. Unanisikia hivyo?
Nani unataka
Na ni amri. Mimi sitacheza na hawa.
Nani unataka
Anajihesabu kama mtu.
Mimi naweza muuliza swali?
Uliza.
Hiyo miaka yote ulikuwa wapi ama saa hii sasa venye umeona hawa wanadai mali ndio unakuja kudai? Hiyo miaka yote ulikuwa wapi?
Moja kwa moja haki ipatikana. Leo nataka haki ipatikane kwa hawa wote.
Na tena saa hii ndio siku yenu imefika. Saa hii ndio siku yenu imefika na ndio watu wote tumefika hapa tuwafundishe rezo.
Haiwezi tukataaje? Haiwezi kukataa.
Nani hawana aibu?
Wewe ndio uchome wa kwanza.
Kwanza usikanataka kuuliza huyu mwanaume aongee huyu Wanjidai ati unasema ulikuwa bwana ya Bella wa kwanza sivyo? Eh? Ulimbaia suruali ngapi wewe kwanza? Ulimbaia Bella suruali ngapi?
Umembaia na pesa ya nani? Umembaia na pesa ya nani? Umembaia na pesa
Kubai, wewe unasema ulimbaie nini? Wewe unabai na pesa za
Bora nimenunua.
Oscario, hebu nikwambie. Hebu nyamazeni. Unaona huyu msichana wangu akitoka kwa huyu mwanaume huyu anajidai hapa eti juu alimsomesha. Akasema hata ungekaangalia tu hivi. Kataka kama mama kamzee hata nilikuwa muyangi kidogo kumuliko.
Alikuwa ameisha.
Aki alikuwa hata ni venye ile simu nyingine. Ni venye ile simu nyingine niliacha nyumbani. Aki ningekuonyesha tu picha za Bella. Hata wewe mwenyewe ungemhurumia. Sasa kusomesha mtoto ndio unashinda hapa ukidai eti ulipwe nini?
Shame on you.
Hebu acha nauliza wao maswali. Wakati msena wao waliparara kwa kando ya barabara akiuza masmoki na kila kitu. Mbona hawakuona venye alikuwa? Saa hii mbona sasa ndio unaona venye anang'aa? Na wakati ule alikuwa anakaaje? Na hata mimi ndio nilimfanya akue hata na nini.
Ulinifanya nikuwe na nini? Afadhali hiyo time nilikuwa sawa kuliko vile
wanaume wakuone. Saa hii uso inang'aa, umenigeuka, unaniita majina, unaniambia nini?
Vile unaniona hivi nilitoka kwako nikiwa hivyo.
Mimi mwenyewe nilikutengeneza. Mbona hawakukuona? Hata nikuulize. Huyu angekuona kama singekusomesha na kuchukua muda wangu. Angekuona.
Bella akitoka kwako alikuwa amenona hivi.
Alikuwa anakumalizia smoki kwa barabara hapo huyu.
Nyinyi wanaume wawili hamwezi niambia lolote. Nyinyi wawili.
Hata wewe hufai kusema, hata wewe hufai kusema kitu.
Mimi nitaongea.
Hujui kutafuta pesa. Huyu anajua kutafuta pesa, anajua uchungu, huyu anajua uchungu. Hawa ni wanaume. Wewe hata hufai kuwa unaongea wanaume wakiongea. Wewe nimesema unyamaze.
Mamake mwingine kuzurura zurura tu smoky mama unataka
Kumbe hata wewe umeona.
Wewe tofauti yako na mama ni
wewe ni mama, unafaa uvae
wewe tofauti nywele. Nyoa nywele
nywele. Na akili ni nywele.
Hiyo ni msemo.
Hakuna aibu. Hakuna aibu ati mwanamume mzima anakuja kuringa juu wanaume kadhaa wamemtengenezea bibi. Bibi anang'aa sana kuja hata na aibu.
Na pesa si zake.
Aibu hakuna kabisa.
Hapa ni nini?
Hakuna aibu.
Hakuna mali yako niko nayo. Ona kamera nakashangaa kaone mwanzo.
Si yeye anasema hiyo pesa alitumia kukutoa kwa hiyo shop ya smoky, ukiuza smoky, alikutoa kwa umaskini akakufunza akakupeleka college. Anataka arudishiwe kila kitu alifanya sababu
Si nilikwambia last Oscario. Hiyo pesa alitumia, si ako na kitoto. Nini tena anataka? Si atulie na mtoto wake? Mwanzo sikumwambia nisomeshe. Nilikwambia, nilikubeg.
Leo unanijibu uliniambia. Uliniambia wakati ulikuwa unanidescribe kila kitu kilikutokea, machozi zikitiririka sijui nini nini, mimi nikakurumia uso ikang'aa. Sasa hivi unaweza unaniita majina, unaniambia, unaniuliza kama uliniambia.
Hiyo pesa yako
Wewe hauna aibu, hauna aibu. Wewe hauna aibu.
Na hicho kitoto nilikuzalia.
Na njia za Mungu ni fupi, siku leo umepatikana. Njia za Mungu ni fupi.
Hata nikwambie msichana, kesho utakuwa una afford hata hiyo lipstick umejipaka.
Umepatikana.
Mark my words, hata hiyo wig utakuwa una afford. Mark my words.
Sikia haka. Kanataka nini?
Hata hatukujui, sijui
Hata mambo ya Musa anaingilia nini?
Ni pesa zangu mnatumia. Hii familia mnaongelesha nani? Ni pesa zangu mnatumia nini?
Pesa za watu.
Unajua hawa watu asset yao ni kujiuza uchi sasa. Sasa itabaki sasa platform yenu sasa itakuwa Juu uzuri, shukuru Mungu amekuachia mtoto, ametuachia mtoto.
Mwenye amebaki ni mtoto. Amebaki na huyo
Hiki kitoto amebeba hata sijui alikiokota wapi.
Kitoto nimebeba nilikiokota wapi? Wewe ndio ulinipea mimba.
Najua hata hujui.
Wewe mama nikuulize.
Hata si wako labda venye naona si wako.
Hebu nikwambie Oscario, mimi retu ni mali.
Wewe.
Watu hata ushinde ukibishana na wao ni watu tu mtakaa kupiga makelele, kupiga makelele, hamuta solve every anything.
But unajua mlikuwa mmeniambia before niite daktari, niwaite kwanza, niwaambie muambie kenye mnataka.
Sana. Tumeshukuru sana na hebu tuache kushinda kubishana na hawa watu.
Logbook yenu tutawapea.
Unaona huyu mama venye anasema sema eti tunauza nini? Unajua mama nitakuchukulia hatua.
Chukua.
Kuna kitu yako tumeuza. Kuna kitu yako tumeuza.
Enda saa hii uza.
Kuna vitu zangu umeiba.
Unajua kuna sheria. Saa hii hebu jisikize. Unasema ati utanichukulia sheria, nimesema hivyo ilhali hata mlikubali kuna evidence. Na haujui kuna sheria ya mtu kufuatilia mali yake.
Mnatuharibia jina. Kama mnatuharibia jina, iko wapi hiyo platform?
Sisi tupatie nini zetu sisi tuwawache. Tupatie mali zetu sisi tuwawache.
Wanafanya hiyo kazi. Wanafanya hiyo kazi.
Wanafanya. Mbona mnakataa na kuna evidence?
Hizo picha.
Evidence iko, nataka ni kuaibishe.
Sari tupee hiyo platform yake. Mimi nilisema hiyo platform tupewe. Utatupea?
Nitawapea.
Aka tungekaacha akachomeke kwa nyumba
Hata hiyo wakati alikuwa karibu achomeke kwa nyumba huyu. Hata yeye ningemwacha huko.
So Bella na Mama Bella na Lilian na Mr. Ben pale. Na mnasema sababu kubwa ya nyinyi kutorudisha ile mali ya huyu ni sababu msichana wako alipanulia nani Felix miguu. Hiyo ndio sababu kubwa sana.
Si tulielewana tutampatia logbook ya gari, si ndio? Nini ingine anataka?
Title deed pia.
Title deed ni sawa, tutarudisha. Nini ingine mnataka?
Nyumba.
Hakuna nyumba tunarudisha.
Wachana hizo vitu nakubali. Unarudisha nini? Unarudisha nini? Hata story ya logbook mimi sitaki kusikia vitu mnaniambia.
Kipotea
amebaki.
Hata nikwambie huyu ni mwizi wa kuiba jasho la wanaume wenzake.
Anaona ataenda
Nyinyi wanyonge, mbona mnaibiwa? Nyinyi wanyonge
wanakula pesa yenye zile
naona. Wewe kama mwanaume unakuwa wapi ukiibiwa?
Mwambie.
Ameba nini yako?
Aliba yangu, halo, naongea aliba yangu.
Unajua hawa wanaume ni watu wenye roho nzuri, wanafikiria ati wanasaidia watu wako na akili, watasaidika. Ilhadi unasaidia mtu alafu unapata kumbe hata vile unamuona si hivyo wako.
Hata kwa nyumba wanaibianaga tu. Hii kwa nyumba anajua.
Huyu mama huyu.
Kiburi imemjaa.
Huyu mama huyu na kiburi. Haendi mbali.
Unajua uniwezi.
Mapepo.
Najua sikuwezi, lakini maybe kwa mambo mengine nakuweza. Sijui unamaanisha nini.
Ujui, hebu nikwambie kinga yangu ni Yesu. Kama
Yesu anakulisha watu nyasi. Yesu anakulisha watu nyasi. Ushaimwona wapi?
Si daktari.
Kinga yangu.
Huyu kulisha nyasi na daktari.
Kama unamweza ni sawa, utaniweza. Lakini kama huwezi Yesu.
Ni wapi kwa Biblia kunasemekana ukikosea mtu umkulishe nyasi? Yesu mgani?
Alikataa kurekebisha. Utakula. Kwanza wewe. Wewe ndio ulifaa ukule na wewe.
Hata Biblia inasema mchawi asiishi. Hata Oscario tunafaa tuwachome hawa.
Wachawi wa kwanza. Nyinyi mkiwa wachawi wa kwanza. Mtaleta aje mganga mnasema ni daktari anaomba Mungu?
Lazima afunzwe adabu.
Adabu gani?
Hakuna mganga ako hapa. Huyo ni daktari. Huyo ni daktari na si mganga.
Huyo ni mganga. Wewe ushaona ati mchungaji wa kanisa anakulisha mtu nyasi anatumia bakora. Uliona wapi? Hiyo Biblia yenu inasema hivyo?
Na si makosa yake ndio imefanya akakula.
Si ndio? Kama ingekuwa amekosea angekula nyasi.
Na sasa Lilian nikuulize, kama unasema unapenda Felix, mbona usimtetee arudishiwe mali yake?
Family comes first.
Yeah.
Family comes first.
Hebu sikia hiyo ndio wazimu. Mtu aende aendelee kuibia wanaume.
Wewe, tuheshimiane.
Alafu akuje kutetea familia yake. Hata kama hao wote na hata machunguli pia hata sasa hivi yenye nikifikiria tu vyenye alinifanyia. Unaona? Alafu huyu pia sasa ananiambia sijui nini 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 nini. Mwizi wa jasho. Wanaume wanateseka, wanatoa jasho.
Pia huyu anapanga kuchukua mali ya huyu yenye imebaki. Anapanga kumaliza yenye imebaki
mali zote huko. Hiyo mali yote.
Kuuliza pesa yenye umesomesha huyu, hata umemaliza 1 million. Umemaliza?
Wewe mbona hukupata na alikuwa mperara huko? Mbona hukupata hiyo pesa? Hata kama ilikuwa ni shilingi 2, mbona hukupata hiyo pesa?
Na ndio umpate, alikubeg. Si ulimfuata? Si uliona ni mali safi ukamfuata.
Hata naweza kukustaki niseme ulikuwa unataka msichana wa shule. Naweza kukustaki.
Msichana alikuwa ameacha shule na ameparara huko kando.
Alikufuata. Alikufuata ama ulimfuata?
Umejileta mwenyewe.
Alimfuata. Wewe mbona ulikubali kumfuata?
You know,
Alijileta kinyangalika wewe ni nini wewe tunasumbuana na wewe?
Ngoja kwanza. Ngoja nisikiza kabisa.
Hebu ongea.
Oscar, nimekuwa so patient eh? Nikitusiwa na huyu jamaa. Nimekuwa so patient kabisa. Ananiambia nakula jasho ya wanaume. Nimekuwa so patient. Tafadhali. Tafadhali.
Sasa.
Tafadhali nakusi. Is either muondoe hapa ama nifanyie kitu mbaya huyu jamaa.
Hata mimi.
Kwa sababu sijakula jasho yake na anakuja kunitusi mbele ya watu. Huyu muongeleshe.
Na sasa I think Mr. Roba, I think the best thing inaweza kuwa sasa madhe, unajua wewe nilikuambia wewe ukiniita, nilikuambia siniite daktari, ukakataa. Felix akakataa. Unaona, mkasema hapana, usite daktari, wacha tuitishe mali kwanza, wakikataa ndio tuite daktari. So saa hii venye umesema umeona wamekataa, itabidi tuite daktari, tuongee naye, tusikie venye atasema.
Make sure umedeal mpaka na huyu, usimwache huyu nje.
Kabisa. Wote acha. Wakati unajua Oscario, mi niko na roho ya utu na ndio nikakwambia aje, badala ya tuite daktari kwanza wafanyiwe vile huyu mama alifanyiwa, tuwaite roho safi. Lakini hao Oscario nilikwambia wao watu hawezi badilika. Tumekuja watupatie, lakini unaona bado kichwa yao ni ngumu. Sasa mi nataka uniitie daktari akuje. Sasa adili na wao.
Akuja
Nimekubali sasa.
Si ungesema nini?
Yesu
Mganga. Si ungesema mganga.
Dawa yenu ni hii.
Asema Yesu msalabani, sasa anaita daktari.
Unasema daktari. Siite Yesu msalabani akutetee. Umesema ndio kinga yako.
Yesu hutumia watu.
Alafu
Ashukangi, anashukishanga nguvu yake, watu wanatumika. Ashashukisha kwa huyo Ni sawa.
Na unataka daktari wa nini? Akiwe mama wewe.
Unaogopa wewe.
Unaogopa
nini? Mbona usi insist?
Unaogopa.
Insist ile.
Huyo mnamleta na mdunga pesa yake na mdunga hivi anaenda zake.
Tena ana nguvu zaidi. Si mimi nilivalisha dakika ngapi hapa ati nikakurudisha manyasi manyasi manyasi, si baadaye nikarudi nomo. Ni nini sasa mnashida kutuambia eti nini?
Nyasi. Binadamu unakula nyasi.
Nilikula na mdomo yako. Wewe naye kinyangalika wewe. Siende ukakaa na huyo mama.
Daktari unaweza kaa na mimi kwani kuna shida?
I think the best thing ni muite a reveal hii mimba ya Bella ni ya nani? A reveal kama Meg ni mtoto wa Felix ama si wa Felix. A reveal kama ni ukweli Felix alinajisi huyu Lilian hapa, and then from vitu zingine, si ndio?
Ni ukweli kabisa. Hivyo ni vizuri tukuje tujue white and black kabisa, lakini hii kitu naishuku sana. Lakini tugoje.
Na wewe mama wa kanisa unaita mimba ya mtoto kitu. Mama wa kanisa unaita mimba ya mtoto
Ati mnataka mreveal mimba kama ni ya nani? Si niko na bwana, mbona mreveal?
Tuna reveal kani ya Ben.
Mkisha reveal ndio nini
Hata aiite mimba tumpatie heshima yake kama mama wa kanisa.
Hamna ukweli, hamtaki ukweli. Si pia nyinyi mnafaa kuwa mna coordinate huku mnasema hey, Hey, acha akuje.
Acha akuje.
So ulisema mimba ni ya Ben.
Si ndio mimba ni ya Ben, inaweza kuwa ya nani mwingine?
So acha daktari akuja reveal.
Akisha reveal Alafu
tujue ukweli. ndio tutajua venye tutafanya.
Hawa watu ni kama wametumwa na shetani wakuja kuharibu boma yetu.
Niko sawa
Just accept huyo ni mpumbavu huyo. Daktari mgani tunaambiwa?
Mimi hata simuamini huyo daktari.
Chana hizo zao.
Unataka kukimbia.
Nani?
Nini nikimbize?
Unaona anataka kukimbia wewe.
Alitoroka mtoto wake, achana na yeye.
Naona wewe ushakula nyasi na bado
Unaona anataka kukimbia.
Nashangaa.
Ulifaa uwekwe juu ya crocodile ndio ushike adabu.
Unaongea hivyo juu tulikufukuza nyumbani. Sasa ndio unaongea hivyo.
At least
Boma.
Sawa, wacha tumuite tusikie venye atasema.